لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, tumekutana tena katika siku ya Alhamisi ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuu na madhumuni ni kukumbushana. Mengi mmeyasikia na mengi mmefundishwa na mengi mmeambiwa. Tumekuja kuendeleza kile ambacho kwamba chaendelea katika nyumba hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa mbele ya mwalimu wetu Ustaz Suleiman, bali ni babu yangu katika ukoo wetu na familia, na sisi tunasema kwamba ndiyo fahari yetu katika kabila letu zima, ndiyo msomi katika familia yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimgundua katika masala ya dini na masala ya ilmu, akafika mbali. Mwenyezi Mungu atujalie tufuate nyayo zao, tupate baraka zao na tujifunze kile ambacho kwamba wao wamekijua, pia tupate radhi zao na dua njema, tuweze kuwa na thabati katika kazi kama hii ambayo kwamba ina araqili, ina mitihani, ina shida mbalimbali, lakini thabati ambayo kwamba walikuwa nayo wao tangu ubarobaro wao mpaka utu uzima wao, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati kama hiyo, tusichoke, sababu ni kazi labda ukiweka tamaa mbele uchovu utakuingilia haraka. Ndugu zangu, tuko katika masiku ya mwisho mwisho, wale wanasema ni injury time. Masiku kama haya ndugu zangu, ndio masiku Mtume alayhi salatu wassalam akiyahuisha na ibada, kinyume na sisi ambapo kwamba tuko hali zetu ziko tofauti na namna ambapo kwamba dini yatuhitajia tuwe. Mtume alayhi salatu wassalam inapofika kumi la mwisho kama hili, huwa ndio kipindi ambacho kwamba ile nguvu aliyoianzia huongeza zaidi. Sisi tuko kinyume, huwa na nguvu mwanzo, kisha mbeleni nguvu ikaanza kuisha. Jamaa kwambia ana nguvu ya soda ama ni moto wa kifuu, maanake utawaka kwa nguvu, kisha ghafla huzima, tabakia ni majivu. Au soda ile ukiifungua itarusha nguvu haraka ya upepo, kisha ghafla hunyamaza. Kwa ndugu zangu, masiku kama haya ni masiku ya kuhuisha kwa ibada, ni masiku ambayo kwamba ukiyakosa ndio umeyakosa. Man hurima khairaha faqad hurima, aliyekoseshwa kheri za siku kama hizi basi amekoseshwa. Tufanyeni bidii ndugu zangu katika kuzikimbilia kheri ambazo kwamba ziko ndani ya masiku kama haya, hasa tukiwa tukimbilia Lailatul Qadr, ule usiku wa cheo ambao kwamba ni khairu min alfi shahr, ni bora kuliko masiku alfu, ambayo ni miaka 83 miezi ya kuhesabu. Kwa muda ambao kwamba tuko nao ndugu zangu, nataka nizungumze maudhui ambayo kwamba nimeandaa kwa ajili ya siku kama leo, tuweze kujitunga na mali za Senti. Leo mpaka uchafu wauzwa. Kuna makampuni ya kununua scrap, maanake ni vitu vilivyotumika, ni uchafu waste, lakini bado zinanunuliwa na zikawa zina thamani. Ikawa leo kununuliwa pupa zile ambazo kwamba zishatumika, ikawa zinanunuliwa. Lakini yote haya ndugu zangu ni katika kutuma. Basi kwa huu muda mchache tulionao, tuzungumze hatari na uovu wa mali za haramu. Uislamu umelipinga hili swala. Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza katika kutafuta mali za halali, na akatukanya na akakemea pakubwa sana tujiepushe na matumo ya haramu katika maisha yetu, sababu swala yako ndugu yangu Muislamu, kilichokupa nguvu ni chakula. Kile chakula ambacho kwamba umekila mpaka ukaja ukasujudu hapa, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, rabbana lakal hamdu, na zile intiqalat zako katika swala yako, ni kile chakula ndio kimekupa nguvu kuweza kufanya ibada. Hii saumu ambayo kwamba tuifunga pia ni nguvu ya hitaji. Ikiwa huna nguvu, hata sheria pia yakwambia usifunge, mgonjwa hafungi, aliyo safarini hafungi. Basi utaona mambo mengi au yote kwa jumla katika maisha yahitaji nguvu. Hata kazi tufanyazo zahitaji nguvu. Uwe umekula umeshiba ndio utaweza kuingia ofisini, uwe umekula umeshiba ndio utaweza kufanya kazi ambazo kwamba wazifanya kwa ajili ya kupata tumo lako. Kwa kuwa ndugu zangu, mali ndiyo ambayo kwamba yahitajika katika kila hali, twafaa tuzitunge mali zetu, na namna tunapozitafuta pia tutunge, tuwe makini sana tusitume ambacho kwamba ni cha haramu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri ya vile ambavyo tumewaruzukuni, lakini kuleni vizuri. Mtu asile kitu ambacho kwamba kitamdhuru, mtu asile kitu zaidi ya matakwa yake, zaidi ya hitajio lake la mwili wake, sababu unapozidisha kitu, kullu ma khatara an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kila kitu kinapopita ule mpaka kinakuwa kinyume, kitakuwa ni madhara kwako baada ya kuwa ni manufaa. Ile ile sima yako ambayo ni halali, lakini ikipitisha kipimo inakuwa ni israfu, baada ya kuwa ilikuwa ni halali igeuke ni haramu kwako, baada ya kuwa ni manufaa kwako inakuwa ni madhara kwako. Sasa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri ambavyo kwamba tumewaruzukuni. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wito wake ulikuwa kwenye imani. Katika aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhan nas, enyi watu nyote kwa jumla, musliman kana am kafira, awe ni Muislamu awe ni kafiri, nyote kwa jumla lazima kifikie kitendo cha mtu kutuma chake cha sawa. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni viliokuwa katika ardhi, lakini vya halali vizuri. Uislamu haujatunyima sisi ruhusa ya kustarehe kwa zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Nayo nafasi ya kula vizuri, nayo nafasi ya kuvaa vizuri. Alimamu Malik radhiallahu ta'ala anhu wardah, mlangoni pale alikuwa ameandika na alikuwa akikubali zile zawadi kutoka kwa wafalme, kisha ameandika, kul man harrama zinata Allahi ala ibadihi, sema nani aliyeharamisha pambo la Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake? Nani? Alikuwa akikubali zile mali na zawadi ambazo kwamba iliyoletewa kutoka kwa wafalme, akiziangalia na akizikubali kwamba ni mali za halali, mali ambazo kwamba ndani hazina haramu, azikubali na akizipokea. Sasa Uislamu haukukatazi kula vizuri, kuishi vizuri, kuvaa vizuri. Inna Allaha yuhibbu idha an'ama ala 'abdihi ni'matan an yara athara ni'matihi alayhi. Mwenyezi Mungu hupenda hasa anapomneemesha mja neema yoyote, aione ile athari ya neema yake juu yake. Mwenyezi Mungu amekuruzuku sasa usivae kanzu shilingi 200, 300, vaa kanzu nzuri. Maanake atahaddathu bi ni'mati llahi shukru, ule kuzungumza, kuieleza, kuionyesha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako ndio kushukuru. Mwenyezi Mungu amekuruzuku usile mtele wa shilingi 70, shilingi 100, kula mtele mzuri kwa sababu nafasi uko nayo.
yake, uluhia yake na katika utendakazi wake wa Mola. Aya ya mwisho katika maombi yetu, ndugu zangu, pamoja na kwamba aya za kuonesha utafutaji wa riziki za halali na upingaji wa kula tumbo la haramu ni nyingi sana, lakini tupate ile talmih kwamba mtu aelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza tutafute vya halali na tujiepushe na mali za haramu katika maisha yetu. Kuluni tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri ya ile ambayo kwamba tumewaruzuku nyinyi, wala tatghaw, usipite mipaka, usivuke mipaka. Fayahilla alaykum ghadabi, unapovuka mipaka katika ulaji wenu, katika maisha yenu, zitawashukia nyinyi hasira zangu, na hakuna aziwezaye hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hizi ni ishara baadhi katika aya za Mola ambazo kwamba yuwatuhimiza sisi na kutuelea na kutuambia kwamba tuishi katika maisha yetu, lakini la muhimu zaidi ni mtu kujua kutuma chake cha halali. Usiangalie vya watu, usitamani cha mwingine, wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, usitamani kile ambapo kwamba Mola amewaboresha wengine kwa wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe kile alichokupa, na yule akamzidishia kwenye kipato chake. Usimhusudu, usitamani chake, hujui alichokifanya mpaka akafikia pale, na wewe labda huna zile nyenzo za kukufikisha pale alipofika, ukatafuta kwa njia nyingine ambazo kwamba ni za haramu, ukaingia katika kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya kipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, asema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Katika riwaya nyingine tunaambiwa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hupenda mazuri, pendi kitu kibaya, penda kile kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ni mzuri subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha amara almu'minina, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini bima amara bihi mursalina, kwa kile ambacho kwamba amewaamrisha wale mitume alayhi salatu wassalam. Faqala, akasema, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, kuleni katika vizuri na mutende matendo mema. Inni bima ta'maluna alim, mimi kwa yale mtendao ni mtambuzi. Mwenyezi Mungu ajua wapi umetoa riziki yako. Mwenyezi Mungu anajua wapi umepeleka riziki yako. Mwenyezi Mungu ajua njia unazozitumia katika utafutaji wa riziki yako. Basi inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi mursalin, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume, akiwaambia ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni katika vizuri, wa'malu salihan, na mutende matendo mema. Inni bima ta'maluna alim, mimi kwa yale mtendayo ni mtambuzi na mjuzi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akieleza umuhimu wa utafutaji wa halali na uovu wa mali za haramu, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema inna awwala ma yuntaju min al-insani batnuhu, kitu cha kwanza ambacho kwamba kitatoa uvundo na kitaoza katika mwili wa mwanadamu ni tumbo lake. Baada ya kuzikwa mwanadamu, cha kwanza ambacho kwamba kitaanza kuharibika kwenye mwili ni tumbo. Faman istataa an la yakula illa tayyiban falyafal, basi yoyote ambaye kwamba yuwaweza asile isipokuwa kizuri na afanye. Ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batni, Sehemu ya kuweza kupumua, lakini usile zaidi ya matakwa yako. Alimamu Shabi rahmatullahi alayhi sema ametoka siku moja, amefika njiani, ameona bwana amelala, hawezi kutembea. Akamuuliza, una nini? Sema nimeshiba zaidi, nimeshiba sana mpaka kutembea siwezi. Mshabi akamwacha akatembea mbele, fika mbele ya mwana mwingine amelala, hawezi tena kutembea. Unani wewe? Sema nina njaa mpaka kutembea pia siwezi. Mshabi akasema, angalia yule kule amekula kiasi kingi mpaka kutembea hawezi, na huyu naye ana njaa mpaka kutembea hawezi. Lau hii chakula ungegawanya mara mbili, huyu akala kiasi na yule kiasi, si wangekuwa wote wametembea wameenda zao katika shughuli zao, lakini yule amekula mpaka haki za wenzake, kutembea hawezi. Huyu amekosa maskini, kutembea pia hawezi. Si ndugu zangu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza ambacho kwamba kitatoa uvundo kwa mwanadamu katika kuoza ni tumbo lake. Yoyote awezaye kutokula ila kizuri, basi na afanye kula kile kizuri, kwa sababu tumbo hili, ndugu zangu, halitosheki. Utakula asubuhi, baada ya dakika za kuhesabu lunch hii ishaingia, utaka tena kula. Utakula mchana, baada ya dakika za kuhesabu kuna uji wa jioni na viazi, mara kuna usiku tena saba. Angalia tumbo la mwanadamu na hivi vifaa vyetu tunavyotumia, pikipiki au gari. Mwenye gari akienda zake petrol station akajaza full tank, kisha alipokuja nyumbani akapata dharura, situmie gari yake, akaiweka parking. Siku akija petroli yake iko pale pale ilipokuwa, haikutumika. Tofauti na mwanadamu, kula nenda kalale, ukiamka una njaa. Ile gari ilipokuwa imekaa parking haikutumika petroli mpaka uitumie. Mwanadamu awe anakwenda mbio, mwanadamu awe atalala, tumbo litakaa baada ya muda litatembea tena. Wale wasiokuwa Waislamu ambao kwamba hupeleleza mambo, sema moja katika madokta sema na washangaa ni Waislamu wanapokuwa ni jamii inayopatikaniwa na maradhi, wakati mtume wao Muhammad ilikuwa ashawapa kipimo cha mtu kujiepusha na maradhi ya mwili wake, akasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao kwamba hatuli mpaka tushikwe na njaa, wa idha akalna la nashba'u, na hata tukila pia hatushibi. Kipimo hichi matabibu wasema 70% ya maradhi ya mwanadamu kutokana na kula kwake yeye mwenyewe. Wangapi huenda hospitali ndugu zangu, kisha baada ya kupimwa akaambiwa wewe punguza kula kitu fulani. Hakuna dokta atakwambia kuanzia leo ulikuwa unakula kilo 2, nenda kale kilo 6. Kama ulikuwa wa maji lita 2, nenda kale maji lita 8. La, utaona dokta atakupimia chakula kuanzia leo kula kiasi fulani, au atakwambia haya maji utumiayo hayana yana madhara, yana bakteria ya maji, jaribu utumie maji yaliyochemshwa. Kwa hiyo utaona kwamba asili kubwa ya maradhi ya mwanadamu yatokana na yazalikana na lishe lake analo kila siku. Basi ikiwa lile lishe lako utalifanya kiasi, ina maana pia katika janibi ya amradhi pia umepunguza. Lakini kadri unapokula kwa kiasi kingi, ndivyo ambavyo kwamba yale maradhi yako yafanya nini, mafuta yatakuwa mengi mwilini, kisha itafikia mahali moyo wako utashindwa kule kupampu damu na kuingiza na kutoa. Mwisho wa kuwa itabidi milioni 5 ana tundu ya moyo au ana mafuta ya moyo au moyo wake umeathirika au sababu nyingi ambazo kwamba yeye mwenyewe alizidhibiti mapema kabla hajafikia pale alipofikia. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali zenu kati yenu kwa ubatilifu. Watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Mwenyezi Mungu hapa azungumza hali za baadhi ya watu ambao kwamba hula mali za watu kwa ubatilifu na kupeleka kesi kwa mahakimu, ima akawa na shahadatu muzayyafa, ana vyeti vya kwamba mali ni yake, lakini vyeti feki. Akifika kwa kuwa mwenye stakabadhi ndio ataonekana haki ni yake katika serikali, akaambia huyu mali ni yake. Sasa watudlu biha ila al-hukam, mali sio yako, lakini ukaenda utafuta mahakimu kukutengezea kesi mpaka ikawa ile kesi wewe ndio mshindi, wakati fil hakika wewe sio mshindi. Lakini ukiangalia hizi milioni kadhaa nizipoteze, kisha nitazipata wapi? Hapana. Maami wangapi ndugu zangu ambao kwamba hushika mali za watoto wa ndugu zao wako wakiwa ni wadogo, kabla hawajakuwa, akabadilisha zile shahada, vyeti vile na stakabadhi za mali zikawa na jina lake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutukataza hili kwamba tusilifanye, kwa sababu litakuwa ni tumo la haramu, na mali ya haramu haina manufaa bali ni madhara mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema la yaksibu abdun mala harami, hatumi mja yoyote mali ya haramu, fayatasaddaqu minhu fayuqbalu minhu, kisha akenda akatoa sadaka akakubaliwa. Haiwezekani. Mali ya haramu hata ukajengea msikiti, kile kitendo cha kujenga msikiti ni kitendo kizuri, lakini wewe kupata thawabu kwa mali ya haramu uko wapi? Sasa Mtume asema hatumi mja yoyote mali ya haramu kisha akenda akatoa sadaka kwa hiyo mali yake ya haramu, fayuqbalu minhu, akubaliwa, haiwezekani. Wala yunfiqu minhu fayubaraku lahu fihi, wala hata kwenda kutoa mali ya haramu Mungu akambarikia katika mali zake za haramu, pia haitawezekana. Wala yatrukuhu khalfa dhahrihi, wala ile mali aliyoituma ya haramu hatoiacha nyuma zake, warithi wake wakaja wakaichukua, illa kana zadahu ila nar, isipokuwa mali ile itakuwa ni zawadi yake, ni kipato chake cha kumpelekea motoni. Sababu kwanza ile mali ya haramu alituma, kisha akawaachia na warithi wake wakaja wakarithi mali ya haramu. Kwa hiyo ni haramu, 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 yatalaqa min abi ila ibni wa ila ibni ibni, inakwenda hivyo mali inarithiwa na ya haramu. Sasa yule mtumi wa kwanza ndiye ambaye kwamba atakuwa ni mbebaji wa makosa yote ya wale wanaokuja kutumia mali za haramu. Pengine hata waliorithi hawatambui kwamba hii mali ni haramu. Tulimwona baba yetu ana nyumba, baba yetu tulimuona ana kampuni kadhaa na kampuni kadhaa, kumbe ni mali alipora mahali akadhulumu yule na huyu. Watoto hawajui, ni siri ya mzee. Wakaja wakarithi ile mali baada ya mzee kuondoka. Sasa zile wizrun ala wizri zinakuwa juu ya yule aliyoweka ile mali ya haramu. Wengine wakaja kuchukua mali na kuiendeleza na kuifanya ikapanuka zaidi. Inna Allah, tumesema hakika Mwenyezi Mungu la yamhu sayyi'a bisayyi, hafuti ovu kwa ovu, dhambi kwa dhambi hafuti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kama hilo. Walakin lakini yamhu sayyi'a bilhasana, Mwenyezi Mungu hulifuta ovu kwa jema. Umefanya ovu, hakikisha kwa haraka ufanye jema. Mtume alayhi salatu wasallam alimuuliza sahaba akamwambia, ittaqillaha haythu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ukifanya ovu fanya haraka ufanye jema litafuta ovu ulilotangulia. Kisha wakhaliqi nnasa bikhuluqin hasan, utangamane na watu kwa tabia nzuri. Ukifanya jema, ukifanya ovu umeteleza, hakikisha kwa haraka utafanya jema kufuta lile ovu ulilotangulia. Wala yastawi alhasanatu wala sayyi'a, maovu na mema hayalingani. Idfa billati hiya ahsan, lakini wakati unataka kuondosha ovu ondosha kwa jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim. Mtume alayhi salatu wassalam aeleza katika hii hadithi, walakin, lakini Mwenyezi Mungu yamhu sayyi'a bilhasani, hufuta ovu kwa jema. Ndugu zangu, innal khabitha la yamhu alkhabitha, chafu halifuti chafu. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah sema Mwenyezi Mungu hutoa zawadi, zawadi yake asema innal hasanata ba'da alhasana, kufanya jema baada ya kufanya jema, jazaa'u lilhasana, huwa ni Mwenyezi Mungu amekulipa lile jema la nyuma, anakupa nguvu zaidi ya kufanya jema lingine. Wa inna sayyi'ata ba'da sayyi'a, na kufanya ovu baada ya ovu, jazaa'u lisayyi'a, pia huwa ni nguvu ya ile ovu uliyofanya nyuma ukapata. Na wako wanadamu ambao kwamba ilikuwa mwaka jana akifanya ovu nyingi, kisha baada ya muda akaja akafungua akaunti za maovu. Sasa maanake yale maovu yalizalikana katika nafsi yake, na kuna watu walikuwa katika mema akifanya jema fulani, kisha baada ya muda akaonekana Yale ambayo kwamba alikuwa ameandikiwa tumboni kwamba ni mtu mwema, fayamalu bi'amali ahli aljanna, akafanya matendo ya watu wa peponi, fayadkhulu, akaingia peponi. Masahaba wakamsikia hadithi wakasema, afala naqifu ala kitabina ya Rasulullah, sisi tukae tusubiri, kumbe kila kitu kishaandikwa, kae basi subiri, kumbe ninaandikia nitaswali basi nitaswali, kumbe ninaandikia nitaasi nitaasi. Mtume aliwaambia, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni kwa sababu kila mmoja amewepesishiwa yale aliyoumbiwa. Ikiwa wewe kufanya maasi ndio uliumbiwa, utaona kitu kufanya maasi, na ikiwa umeumbiwa kheri, utaona kitu kufanya kheri. Mimi nakumbuka siku moja bwana fulani katika Waislamu aliuliza, hawa wanaojenga misikiti huwa wapata nini? Labda kuna kitu wanalipwa na jamii wanapojengea msikiti, kwa sababu sisi kwetu tukijenga nyumba ya ibada kuna kitu fulani tuwapata wanaojenga. Kaambia la chochote zaidi ya thawabu. Sasa yeye anaona kama ni uzito kiasi gani mtu atoe milioni zake 40, milioni 80 ajenge jengo, kisha baadaye kumbe hakuna chochote anachokipata katika arawi dunia. Lakini ni mtu kwamba amerahisishiwa kuona haya matendo mema kwake ni ya kutenda, atayafanya. Hataona milioni 40 ni kitu, ataiona hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatati, mwenye kumjengea Mwenyezi Mungu msikiti hata kama ni kichungi cha kidege kile, bana Allahu lahu qasran fil janna au bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Kwa ufupi ndugu zangu, innal khabitha la yakulu khabitha, ovu halivuti ovu. Unapofanya ovu umejijengea mwenyewe na ukifanya tena na tena na tena. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam atueleza ya kwamba katika kutuma kwetu huku tujitunge sana na tuwe makini, kwa sababu lan tazula qadama abdin yawm alqiyama, unyayo wa mwanadamu siku ya kiyama hautanyanyuka hata yusala an arba'in, mpaka aulizwe mambo manne. Kwanza, an umrihi fima afna, ataulizwa umri wake, ameishi miaka miwili, ameishi sekunde, ameishi kiasi gani, ataulizwa ameutumia vipi huo umri wa miaka miwili, ameutumia vipi umri wa mwaka, ameutumia vipi umri wa miaka 60. Kisha swali la pili linakuja, an shababihi fima abla, ujana wake sasa ameuwezesha kwenye kitu gani? Ujana huu ambao kwamba tunajua shababu shu'batun min al-junun, ujana ni kijinga, maana ni kipande katika wenda wazimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humzungumzia mtu mzima akamwambia, ayuha sheikh istahi minni fa inni astahi minka, nione haya mimi pia nakuonea haya. Kuna baadhi, kuna umri ukifika ukiwa na tabia fulani utashangaza watu, na kuna umri ukiwa nao pia ukifanya baadhi ya mambo pia utashangaza watu, lakini kuna baadhi ya hali hata ukishangaza ni bora. Kwa mfano kijana aonekane ni mcha Mungu na yushikana na ibada, watu wakamwambia umri huu ndugu yangu, kuna umri wake. Mara ngapi tuambiwa saumu sita ni watu wazima? Majuma mangapi? Kifunga sita kwa mtu mzima afunga sita, maanake imezeleka ni saumu ya watu waliopita katika umri, lakini si saumu ya vijana, si haki ya watu ambao umri wao bado ni mdogo. Lakini leo hebu tumwangalie mtu mzima, tuone mtu mzima ameingia kwa miaka 60, miaka 70, amenyoa kiduku, kisha amepaka rangi katikati na amevaa lakini suruali ameiweka mharifu, kisha ameingia hapa na huyu labda amevaa macheni, anajichora matatu, umri wa miaka 60, ngozi ishakundana kundana, mvi zishamwingia mpaka labda achindai na azitembeze nywele. Bila shaka mtu mzima alikuwa wapi kwa ujana wake? Maanake haya mambo ya ujanani si wakati huu, pamoja na kwamba hakuna umri wa maasia, hakuna umri kwamba huu umri huu ndio umri maalum wa maasia, kisha umri huu ndio umri maalum wa kufanya taa. Hapana, kila umri ni umri wa kupatilizwa. Igtanim khamsan qabla khamsin, jambo la kwanza shababa qabla haram, patiliza barabara kabla hujafika mtu mzima, kwa sababu wakati una nguvu ya kufanya taa. Basi lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hatta yusala an arba. Jambo la pili ataulizwa an shababihi fima abla, ataulizwa barabara wake, wapi alimaliza barabara wake. Leo ndugu zangu, na maafa makubwa tuyapata katika maisha. Kijana atakaa au binti atakaa, akija akiolewa binti, tutaambiwa huyu ana shida ya tumbo, hapati ujauzito. Kunani? Kumbe alipoteza barabara wake, ujana aliuchezea, usichana wake aliuchezea, hakutaka aibu ya Ulijidunga masindano kwa siri. Alipokuja kuolewa sasa, mimi nataka mtoto, yeye tumbo kishaiharibu, kishalitatiza. Ilikuwa sasa lazima madawa yale, mara dawa hii, mara dawa hii, mara dawa hii. Haya, Mwenyezi Mungu amjalie apate kijana, apate mtoto. Asipopata, kumbe ni zile mimba alizokuwa akizizuia wakati ule, Mwenyezi Mungu alipochukua wakati ule, na ndio baada ya pale alipokuja kuolewa kizazi kimeharibika. Pia vile vile vijana atakaa aulizee ujana wake, siku alipokuja kuoa zinakuwa kesi haziishi. Huyu kijana bwana hamtoshelezi mkewe mambo ya ndani nini, ikiangaliwa kumbe alikuwa ashamaliza nguvu zake tangu amaliza sekondari au baada ya kuwa class 8, amechezea ujana huyu. Wakati alipokuja kuoa nguvu zimemalizikia, hawezi tena, zikawa ni kesi za hapa kwa hapa, mara kesi hii, kesi hii, mara kesi ile. Na kuna baadhi ya kesi wanawake hawazungumzi kwa uwazi, hata kueleza kitu kumbe kitu kingine, maana ule uwazi kuzungumza hawawezi, kwa sababu jambo labda la aibu kueleza mbele za watu. Almuhimu, shabab ubarobaro, an shababi fima abla, ataulizwa mtu ubarobaro wake wapi alimaliza. Swali letu la tatu ataulizwa zangu katika maudhui yetu, wa mali, ataulizwa mali yake. Mali anakuja maswali mawili katika umri, swali moja, ubarobaro swali moja, lakini kwenye mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza mambo mawili. Min aina iktasabahu, kwanza ameipata wapi? Je, ni katika halali ama ni katika haramu? Swali lipo litaulizwa, mali yako hii kweli ni bilionea? Naam. Sayyidina Uthman alikuwa katika malaini, watu ambao wana malaini, wana milioni za mapesa, watu ambao walikuwa ni matajiri, jeshi wana milioni yao, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam baada ya Sayyidina Uthman kutoa na akatoa na akatoa, alimwambia ma dharra Uthman ma faala ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthman atakachokifanya baada ya leo, huyu mtu peponi, sababu alitoa mali zake. Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu warda, Sayyidina Umar atakushindana naye, akija ameleta mali, aulizwa mbakisha kiasi gani, amebakisha nusu ya mali yangu. Sayyidina Abubakar akija ameleta mali yake yote, aulizwa vipi, asema nimembakia Mungu na Mtume huko nyumbani, kila kitu nimekuletea wewe. Ndo hadithi ikaja, amsik ba'dha mali fa huwa khairun lak, zuia baadhi ya mali zako, kwako ni bora. Usiache watu wako labda wakateseka, kisa wewe unaenda kwenye jihad. Acha jamaa zako katika hali nzuri, hata ukifa waachie angalau warithi kitu, wawe angalau baba alituachia hichi na hichi, ama alitufikisha hapa, sisi tuendeleze. Amali, kaulizwa mali yake, min aina iktasabahu, kwanza ameipata wapi, kisha wafima anfaqa, ameipeana vipi? Umeituma katika halali, je, umeitumia katika halali? Umeipata haramu, je, umeitumia vipi? Ilikuwa ni haramu juu ya haramu, wakati haramu haileti halali. Mali ya haramu haitakufanya labda ujifutie madhambi yako. Ndio mali ile ya haramu. Kama ni ya wenyewe iregeshe, kama ni ya kupora waregeshee wenye haki zao. Sasa mali, maswali mawili ndugu zangu, wapi umeipata, kisha umeitumia vipi? Haya maswali ni muhimu sana ndugu zangu katika maisha, kwamba mtu afikirie hii mia niliyoipata nimeitoa wapi na wapi nitaitumia, nimeituma wapi na wapi nitaipeleka. Inawezekana ikawa tufanya kazi za halali kabisa, lakini matumizi yetu yakawa ni matumizi ya haramu. Na wengi katika vijana tunaishi katika hali hii. Mtu ana kazi yake, mwalimu wa shule, inshallah, kazi ya halali, mwalimu madrasa, kazi ya halali, fanya kazi mahali labda katika misingi, kazi ya halali, lakini wapi alipeana mali yake, wapi alipeleka? Mahawara mtaani wengi, labda familia yake yateseka, ajua kutoa shilingi 2000 kumwambia angalia hizo napata bwana, inshallah wiki ijayo takuangalia cha ziada. Lakini mke nyumbani huku, bwana sina pesa, huna subra wewe. Yule kule haambiwi huna subra, haambiwi subiria hiyo takuongezea wiki ijayo. Na si mke wa halali kwamba labda sema una mathna una thulatha, la, yule kule ni hawara. Lakini mke nyumbani akitaka, jamani, Ramadhani imeisha, basi akipata angalau labda kibuibui cha 200 cha Kongowea, kuwa na subra bwana, subra. Ndoa yataka subra. Mawaidha uko nayo yote na msahafu wote utamfungulia, lakini yule hawara kule hata aya au shairi hauwezi kumtolea. Akitaka tu on the spot pale pale, kwa bosi, hebu niangalie 2000 kisha nitafanya kazi, tutakachiana mbele safari.
Ibn Umar aliponena akasema, qiwamul hayati ni arba, nguzo za uhai ni nne. Ili huu uhai usimame vizuri lazima kuwe na nguzo nne. Akasema nguzo ya kwanza, alimun amilun biilmihi, kupatikaniwe mwanachuoni mwenye ilmu, mwenye kuchapa kazi kwa elimu yake. Nguzo ya pili, jahilun la yastakbiru an yata'allam, kupatikaniwe mjinga ambaye kwamba hafanyi kiburi kwenda kusoma. Nguzo ya tatu asema kupatikaniwe ghaniyun la yabkhalu bimalihi, mkwasi ambaye kwamba hana ubahili na mali yake. Kisha mtu wa tatu, faqiru la yabiu akhiratahu bidunya, fukara ambaye kwamba hatajiuza akhira yake ili aipate dunia. Kisha Ibn Umar akaeleza akasema, idha lam ya'mal al-alimu biilmihi, ikiwa yule mwenye ilmu hatofanya matendo yake katika maisha yake kwa ilmu aliyokuwa nayo, istakbara aljahilu an yata'allam, yule ambaye kwamba ni mjinga atafanya kiburi kwenda kusoma, kwa sababu hataona faida ya kuwa na ilmu ikiwa mwenye ilmu ako vile. Baadhi ya watu, ndugu zangu, hawataki aya, hawataki hadithi, wataka matendo ya mwenye ilmu. Ah, ustadhi mbona yafanya bwana? Nimemwona ustadhi juzi akichukua chacha za msikitini, nimemwona juzi akichukua kidege kichwa. Kwa nini kichwa kuna kosa gani? Kwa sababu ameona mwenye ilmu yafanya. Kwa hiyo kile kitendo cha mwenye ilmu kwake akaona ni hoja kwamba ni kitu chafaa. Bali ulama wamefikia mahali wakasema sukutu alimi hujja, mwanachuoni kunyamazia mambo maovu yakiendelea ni hoja kwamba yafaa. Mtu wa kando akasema, ah, huyu mwanachuoni yaona yafanyika yale, lakini amenyamaza, maana yafaa yale mambo. Sasa ilmu madha amila bihi, amefanyia kazi gani? Ima katika nashri ilmu, kuieneza ilmu, au katika matendo yake yeye mwenyewe. Je, aliishi kama vile ilmu inavyomuongoza aishi, au ameishi kama Bal'am bin Ba'ura? Alipewa ilmu, tuambiwa akihudhuria darasa lake wanazuoni 3000 wa Israeli wanahudhuria, lakini ilmu yake tuambiwa famathaluhu kamathali lkalbi tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Alipigwa mfano na mbwa pamoja na ilmu aliyokuwa nayo. Si ndugu zangu, mambo manne haya twangoja kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kila mmoja ajipange, na haswa katika mali ambayo kwamba ndiyo maudhui tuliyokuwa nayo. Lazima mtu aelewe kwamba chumo lake analochuma atakwenda kuulizwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapi ametoa alichokipata na wapi amekitumia alichokipata. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, la yadkhulu aljanna, haingii peponi, lahmun nabata min as-suht, nyama ambayo kwamba imemezekana kutokamana na haramu. Mali nyama ambayo kwamba imemea kwa tumo la haramu haingii peponi nyama hiyo. Wa kullu lahmin nabata min as-suht, na kila nyama ambayo kwamba imemea kutokamana na riziki za haramu, kanat an-naru aula bihi, moto ni bora kwa nyama hiyo, mpaka ile ikaiyushwe itengezwe. Usiingie motoni na una nyama ambazo kwamba zimemezekana na vyakula vya haramu. Niweke japo kauli tatu ndugu zangu za ulama, kisha niwe nimefunga maudhui yangu. Katika sira tuambiwa kuna mwanamke alikuwa kila mume anapotoka kwenda kazini humpa haya maneno, amwambia ya aba fulani, e abaki fulani, innana nasbiru ala alami ljui, sisi twaweza kuvumilia utungu wa taa, twaweza kukaa na njaa siku mbili, twaweza kuvumilia huu uchungu. Wala nasbiru ala alami adhabillah, lakini hatuwezi kuvumilia uchungu wa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Huyu ni mke mcha Mungu, sio rahisi wake kuwa maneno kama haya. Mimi nitaka senti bwana, nitaka buibui. Maana hizi siku mara nyingi tunakuja msikitini, si kwamba labda tupenda tahajjud sana, stress nyumbani. Kila ukiingia wewe ni familia yale ya kujimaana, maana utakaririwa buibui lazima lipatikane tena na duka fulani. Sasa ukaona hapa mimi mbabe au la, ngoja nifanye tahajjud. Kakae msikitini mwenyewe lale kule, ndio imamu nipe ufunguo, nikawafungulia mimi msikitini wa alfajiri, nikawafungulia mimi bwana, sina shida. Nakuja kulala hapa, pengine hata pia hutoswali, maana wawaza mpaka usingizi wa kuchukua. Sasa huyu mwanamke ambaye kwamba ana takwa amwambie mumewe, baba yake fulani, wewe twaweza sisi kusubiria uchungu wa njaa hapa, lakini hatuwezi kusubiria uchungu wa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Si Wanawake wote watakuwa na fikra kama hizi na mawazo kama haya. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, wallah, siku moja ametoka kabla ya alfajiri, azunguka mtaani, akifika kwenye baadhi ya nyumba yamsikia mama yamwamsha binti yake, kumwambia ya binta, istayqidh, simama, amka, ambiti labana bilma, chukua maziwa changanya na maji tupate lita nyingi. Laqad infalaqa alfajr, alfajiri tayari shapasuka, twende sokoni, chukua maji ingiza kwenye maziwa tupate lita nyingi tukauze. Yule binti amwambia mamake, awama sami'tu qawla amiri almu'minin, hukusikia ile kauli ya amiri almu'minin? Naha an yushaba al-labanu bilma, amekataza maziwa yasichanganywe na maji, amekataza. Mama ndiye binti yake, fa aina amirul mu'minin, wewe mzungumza yuko wapi hapa? Yule binti amwambia, fa aina Allah, ikiwa waona pengine amirul mu'minin hapa hayupo, Mwenyezi Mungu tuone sisi. Saidina Umar radhiallahu ta'ala anhu warda, ile nyumba akaiweka alama, akaenda zake mpaka nyumbani, akawaita watoto wake, akawaambia, man minkum sayatazawwaju min bai'ati laban, nani kati yenu hapa atakwenda kuoa kwa yule mwenye kuuza maziwa? Akaona asubuhi habari za kwenda kuposa. Mmoja kati ya watoto wake akainua mkono, sasa mimi ya asubuhi nitakwenda baba. Akamwambia, nenda angalia hali yake, ikiwa hajaposwa pose umuoe. Si akatoka yule bwana akaenda akafuatilia, alipoona binti pia hajaposwa akamposa na akamuoa. Kizazi chake huyu bwana ndicho kilichokuja kumtoa Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano, kiitwa katika sira, na ndiye ambaye kwamba alikuja kuijaza ardhi uadilifu. Ikafikia mahali ile baitu amwali muslimina imejaa mpaka ile mali na zaka yapeanwa kwa vijana ambao kwamba hawana uwezo wa kuoa, wende wakatimize sunna ya kuoa. Lakini ni nyumba ambayo kwamba ilipata mama mwenye kutambua nini ucha Mungu, ambaye aweza kumwambia mamake, mama, tusilifanye ni jambo la haramu, tumekatazwa sisi. Ikiwa humwogopi aliyesema, ogopa amri zimetoka wapi kwa Mwenyezi Mungu, ogopa mama. Saidina Umar hakuona uso mzuri, hakuona international figure, hakuona chochote. Sisi mpaka tuone faqi'u launuha tasuru an-nadhirin. Maanake vigezo tunavyoviweka sivyo ambavyo kwamba dini imetuambia. Fadfar bidhati dini taribat yadak, patiliza mwenye dini, sisi patiliza mwenye ilmu. Bwana samaha tu, mpe samaha. Huyu bwana ameenda Khartoum, kweli ana ilmu, lakini ana dini. Kuna tofauti kati ya ilmu na dini, vitu shatana ma bainahuma, mbali mbali. Aweza mtu akawa ni alim yafuku aljibali ilmu, ikawa ilmu yake ni kubwa yashinda majabali, lakini dini yake ikawa ni chache kama Bal'am bin Ba'ura. Ibilisi alikuwa ni abasida hasa, lakini dini alikuwa hana, akafikia mahali kuasi amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mama amwambia mumewe, mume wangu, huko uendako tuweze kuvumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Mtume anasema laana Allahu rashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa, wote wawili. Pale unapofika ukaona umeshikwa ukatoa 50, basi wewe na anayepokea nyote wawili mna laana za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kafika mahali hii pasipoti bwana kupatikaniwa kwa siku tatu shilingi 10,000, lakini bei ya gari shilingi 4,500. Ukaona hapana, ndio shilingi 10,000. Hongo nililotoa, laana Allahu rashi wal murtashi, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kutoa rushwa, wote wawili, sababu ni riziki za haramu zile. Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu warda aliletwa maziwa. Alipokunywa ile maziwa, baadaye akayapenda ile maziwa, akauliza maziwa ameyatoa wapi? Kama tumeyatoa katika wanyama ambao kwamba ni katika wanyama wa sadaka. Mmenipa wanyama wa sadaka, ambazo sadaka za watu, yani haki za watu wengine, mmenipa maziwa yake. Sayyidina Umar akaanza kujitia vidole, kujitapisha maziwa ambayo kwamba yameenda ndani ya tumbo lake, kuchelea kwamba nimekula kitu cha haramu. Junaid al-Baghdadi asema siku moja alimuona kijakazi wa jirani yake yuamsondesha mwanawe. Ghafla akaenda akamtoa mwanawe, akaanza kumkokomoza ile maziwa yamtoke. Kaulizwa, mbona ufanye? Akasema, naam, jirani yangu afanya kazi za riba huyu, kwa ina maana chakula chake ni cha haramu.
Na huyu kijakazi wake yuwala chakula cha haramu. Kwa hiyo ina maana maziwa yake yatokana na chakula cha haramu. Singependa maziwa ya haramu yamuingie mwanangu. Akaanza kumkomoza mwanawe mpaka akayatapika yale maziwa ambayo kwamba amenyonyeshwa na yule kijakazi wa jirani yake. Qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna asema la yusibu abdu haqiqata al-iman, hapati mtu uhakika wa imani hatta yaj'ala bainahu wa baina al-haram, mpaka ajalie kati yake yeye na mali ya haramu hajizan min al-halal, kizuizi cha halali, yani aache baadhi ya mambo ambayo kwamba labda ni ya halali kwa kuchelea kwamba ataingia katika haramu. Wa hatta yadaa al-ithma, na mpaka aache madhambi, wama tashabaha minhu, na yaliyofanana na madhambi. Mimi sinywi soda ya Novida, si kwamba labda ni haramu yaliwesha, lakini ina povu kama tembo.